Kitabu cha Luka
In the book of Luke,
mlango wa 18
chapter 18,
mstari wa 35.
verse 35.
Luka 18:35.
Luke chapter 18, verse 35.
Baba, asante kwa nafasi hii ulionipa kusimama kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo.
Bishop, thank you for this golden chance.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Tunashukuru kwa kutulea
Thank you for nurturing us.
na kutukuza kupitia madhabahu hii ya Gilgal.
And I glorify you through this altar of GICC.
Tunamuona Mungu sana. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano akipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Somo letu la leo linasema usikubali kunyamazishwa.
Our theme of today, don't accept to be silenced.
Usikubali kunyamazishwa.
Don't accept to be silenced.
Katu usikubali ukanyamazishwa.
Ever don't accept to be silenced.
Mbingu bado zina mpango na wewe.
Still the heavens has a plan for you.
Mungu bado anakuhitaji.
God is still in need of you.
Mungu bado ana haja na wewe.
Still God has a need for you.
Yesu bado anakuhitaji.
Still Jesus is in need of you.
Ndio maana bado una uzima.
That's why you are still having a life.
Ndio maana bado unayo afya.
That's why still you have a good health.
Ndio maana bado neema ya Mungu iko ndani yako.
That's why you're still having a grace of God in you.
Sio wote waliokufa
Not all who has passed away ended well the work of God.
walimaliza kazi ya Mungu. Wengi walinyamazishwa.
Many of them have been silenced.
Ndio maana asubuhi ya leo Yesu anasema na wewe, usikubali kunyamazishwa.
That's why this morning Jesus is saying, don't accept to be silenced.
Usikubali kunyamazishwa.
Don't accept to be silenced.
Usikubali.
Don't accept it.
Hizi ni habari za Bartimayo kipofu.
This is the information concerning Bartimaeus.
Biblia inasema tangu kuzaliwa kwake alikuwa kipofu tangu tumboni mwa mama yake.
Since his birth, he was blind since he was in the womb.
Hajawahi kuona maisha yake yote.
He never had the chance to see all of his life.
Lakini alisikia habari za Yesu.
But he heard about Jesus.
Walimsimulia kwamba kuna mtu ukikutana naye anaitwa Yesu.
There are people telling him that once you meet with someone called Jesus, this Jesus, once you meet with him, be sure that you're going to see.
Huyu Yesu utakapokutana naye uwe na uhakika utaona, macho yako yatafunguliwa.
Your eyes are going to be have sight.
Biblia inasema siku moja Bartimayo amekaa barabarani, anaomba msaada, anaomba sadaka.
The Bible says, one day, Bartimaeus, he was set up by the Lord, begging for help. He was begging for offering.
Ghafla akasikia kelele kwenye masikio yake, umati unapita, hajui ni kitu gani kimetokea, haelewi ni kitu gani kinaendelea.
But he heard the cries in his ears. The multitude is passing by. He didn't know what is happening. He didn't understand what was going on.
Biblia inasema kauliza, akasema, ni nani anayepita?
The Bible says he asked, who is that passing by?
Wanamwambia Yesu Mnazareti anapita.
Say, Jesus of Nazareth is passing.
Kwenye akili yake akakumbuka, huyu ndiye nilisikia habari zake, huyu ndiye nilisimuliwa mambo yake, kwamba nikikutana naye maisha yangu lazima yabadilishwe, sitabaki kama nilivyokuwa.
In his mind, he remembered, this is the one that I heard about him. This is the one that I've been heard about him. That once I meet with him, my life must change. I'm not going to be the same as I used.
Biblia inasema hakuwatuma wamwite Yesu, hakuwaomba wamwitie Yesu, yeye mwenyewe akapaza sauti akaita, Yesu Nazareti, unirehemu.
The Bible says he didn't send them. He didn't ask for them to call Jesus. But himself, he passed the sound, saying, Jesus of Nazareth, Have mercy on me.
Msafara ukaendelea kwenda, wale watu wakamnyamazisha, wanasema nyamaza Bartimayo, Yesu hana haja na wewe.
Still the multitude went by. Those people silenced him, saying, be mute, Bartimaeus. Jesus has a need for you.
Yesu kuna mahali anaenda, kuna watu anawatafuta, sio wewe.
Jesus is going somewhere. There are people who is seeking, but not you.
Wakamnyamazisha, akakumbuka, nikiacha apite nitaendelea kuwa kipofu.
He silenced them, but he remembered, once I met him go, I will keep on being blind.
Biblia inasema akapaza sauti tena, akaita tena, Yesu Mnazareti, unirehemu.
The Bible says he called again. He cried again, Jesus of Nazareth, have mercy on me.
Wakamnyamazisha tena.
Still they silenced him.
Yesu anaendelea kwenda, akaita tena, Yesu Mnazareti, naomba unirehemu.
So Jesus went by and also went by. Jesus of Nazareth, have mercy on me.
Yesu akasikia, akageuka, anasema nani ananiita?
And Jesus heard the cry, and he turned by. He said, who is calling me?
Wale waliokuwa wanamnyamazisha wanasema ni Yesu.
Those people who were answered him said, it is Jesus.
Kuna kipofu amekaa pale, ndiye anayekuita.
There is a blind man. He's the one who is calling you, saying, bring him here.
Anasema mleteni. Wanamuita Bartimayo, wanamwambia Bartimayo, Yesu anakuita uliyekuwa unamuita.
They called Bartimaeus, said, Bartimaeus, Jesus is calling you, the one you have been calling.
Wanamsogeza kwa Yesu.
They bring them there.
Yesu anamwambia unataka nikufanyie nini?
Say, Jesus said, what do I need to do for you?
Anasema kuita kwangu pamoja na kunyamazishwa, ninataka kuona tena.
But my calling for you, even if I've been silenced, still I want to see again.
Yesu anamwambia takasika sasa, imani yako imekuponya.
Jesus is saying, from now, your faith has saved you.
Usikubali kunyamazishwa.
Don't accept to be silenced.
Kipo kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ambacho ni special.
There is something that God put in you that is so special.
Mungu alikiweka ndani ili uweze kusimama katika nyakati hizi, katika majira haya.
God put in you so that you can stand in these seasons, in this life.
Kipo kitu ambacho unacho ndani, ndio maana bado una uzima, ndio maana bado una uhai.
There is something that you have in you. That's why you're still having a life. That's why you're still having a life.
Biblia inasema shetani hakuja tu, kazi yake ni kuchinja na kuharibu.
The Bible says the Satan didn't only came just to slaughter and to destroy.
Hicho kitu ulicho nacho hakitainuka, hakitasimama, hakitafanya kazi.
That thing that you have is not going to raise up. It's not going to stand up. It's not going to work out.
Lazima kiwindwe, lazima awepo mtesi, lazima awepo adui anayekisakama, anayekitafuta mpaka ukinyamazishe.
There must be hunted. There must be an enemy that is going to be after it, that is going to search for it until it is silenced.
Shetani hawezi kukuondoa kwenye uso wa dunia.
The devil cannot remove it away in this world.
Adui yeyote hawezi kuwa mwili isipokuwa mpaka ameua roho, ameua kipawa, ameua karama, amekunyamazisha.
Any enemy cannot kill the body until kills the spirit, until kills the talent, until kills the talent. When he silenced you, after silencing you, it's going to be easy now to kill you in body.
Akisha kunyamazisha, inakuwa ni rahisi sasa kukua katika mwili. Na ndio maana asubuhi ya leo usikubali kunyamazishwa.
That's why this morning, don't accept to be silenced.
Iwe jua inawaka, iwe mvua inanyesha, usikubali kunyamazishwa.
Whether the day night, whether it's raining, don't accept to be silenced.
Yuko adui amekusudia kukunyamazisha, kukunyamazisha.
Though the enemy has purposed to be silence you, to silence you, there is a purpose for you to be created.
Liko kusudi la wewe kuumbwa, liko kusudi Mungu aliliweka ndani yako, ili kwa hilo kusudi ukae kwenye hii dunia umtumikie Mungu aliye hai.
There is a purpose God has put in you, so that for that purpose you can be in this world to serve the Lord who is alive.
Lakini hilo kusudi halitachipua, halitainuka, halitasimama, maana watesi wako wengi.
But that purpose cannot flow up, cannot raise up, cannot stand up, because the enemies, there is a lot of them.
Adui hawezi kukuona, hawezi kukutazama.
The enemy cannot see you, cannot look at you, seeing you arising, they see you arising for that purpose.
Unainuka, unachipua kwenye hilo kusudi. Sikiliza nikwambie, wote ambao walishamaliza kusudi, wote ambao walishazimishwa, walishakufa, walishazikwa, wako makaburini.
Listen, I want to tell you, all people that has been finished up with their purpose, all people that has been silenced, that are died, that are already buried, that are in their graves.
Ili mradi uko hai, ili mradi unapumua, ili mradi una uzima, manake kiko kitu ndani, liko kusudi la Mungu ndani yako, bila kujalisha unaishi maisha namna gani, ila lipo kusudi.
As long as you are alive, as long as you're breathing, as long as you have a life, it means you have something in you. There is a purpose of God in you. Without caring whether you are living the life, that there is a God purpose.
Ndio maana Mungu aliye hai anakulinda, anakutetea, anakupigania.
That's why living God is protecting you, is keeping you safe, is fighting for you.
Hata vita iwe kubwa kiwango gani, anasimama na wewe.
He is still standing with you.
Kwa nini?
Why?
Analinda kusudi ambalo liko ndani yako.
Because he's protecting that purpose that is in you.
Na kwa mantiki hiyo, shetani hawezi kuruhusu ukatumika, ukasimama kwenye hilo kusudi, ili thamani yako isiwe kubwa mbinguni, ili thamani yako kwa Mungu isiwe kubwa.
And for that matter, the devil cannot allow you can serve, that you stand in that purpose, so that your value cannot be great, so that your value to God cannot be great.
Atakuzimisha, atakupoteza, atakuzimisha.
He must silence you. He must lose you. He must silence you.
Ya leo usikubali kuzimishwa.
In this morning, don't accept to be silenced.
Usikubali kuzimishwa.
Don't accept to be silenced.
Usikubali kuzimishwa.
Don't accept to be silenced.
Usikubali kuzimishwa.
Don't accept to be silenced.
Upitie vita kila namna, upitie magumu ya kila namna.
Whether you feel in the battle, whether you are passing in the hardship, listen, I tell you, the one who is carrying a great glory, also his battle are great.
Sikiliza nikwambie, aliyebeba utukufu mkubwa, vita yake ni kubwa. Aliyebeba mambo makubwa, vita yake ni kubwa.
The one who is carrying great things, also his battles are great.
Aliyebeba utukufu mkubwa, hata vita yake ni kubwa.
Also the one who is carrying a great glory, also his battle is so great.
Na ndio maana unajiuliza, mbona matatizo kwangu hayaishi?
That's why you ask yourself, why do these problems are not end?
Mbona changamoto kwangu haziishi?
Why do these challenges are not ending?
Mbona kila siku napitia magumu?
Because you're passing through hardship.
Umebeba vikubwa, umebeba utukufu mkubwa, umebeba jina kubwa, umebeba hatima kubwa.
You are carrying a great things. You are carrying a great glory. You are carrying a great name. You are carrying a great destiny.
Usikubali kuzimishwa, usikubali kuzimishwa.
Don't be silenced. Don't accept to be silenced. You are not going to turn up.
Hautachipua, hautatokezea, hautakuja tu.
You are not going to turn out. You are not going just to be a march.
Lazima wawepo watu walioandaliwa tayari ili kukuzimisha.
There must be people who must be prepared already so that they can silence you.
Mungu anamtokea
God is
Musa, anasema nenda kwa Farao ukawatoe watu wangu wako kule Misri.
came to Moses, say, go to Pharaoh, go and take my people away who are still in Egypt.
Biblia inasema wakati watoto wa kiume wanazaliwa, Farao, shetani anapitisha wazo kwa Farao, anasema hakikisha watoto wa kiume wote wanakufa.
The Bible says, when the baby boys are born, also the devil is passing them. He's saying, make sure those boys are dead.
Ameshaliona kusudi, kuna mtu atazaliwa, atakuja, atawatoa hawa watu, atatimiza kusudi la Mungu.
He has already seen the purpose that the man is going to be born, who is going to take these people out, who is going to make to fulfill the purpose of God.
Watoto wa kiume wakachinjwa, wakauawa.
The baby boy is slaughtered. They've been killed.
Lengo wamzimishe Musa, lengo Musa apotee, ili lile kusudi lisiinuke.
They wanted to silence Moses. The purpose was Moses to turn away so that that purpose shouldn't be alive.
Biblia inasema Mungu akamwokoa Musa, Mungu akamtenga Musa ili lile kusudi lisimame.
The Bible is saying God delivered Moses. God isolated Moses so that that purpose can be accomplished.
Yesu anazaliwa, shetani anaibuka kwa Herode, anasema watoto wa kiume wote wafe.
Jesus also is being born. Also the Satan is alive, saying all baby boys, they are not going only to life.
Hautainuka tu, hautasimama tu, lazima magumu ukutane nayo.
You are not going only just to stand up. You must meet with the hardship because you are killing the purpose.
Kwa nini umebeba kusudi? Vita yako itakuwa kubwa, changamoto zako zitakuwa kubwa, utakutana na makubwa, na sio hayo, mengine yanakuja.
Also your battle is going to be great. Your challenges are going to be great. You are going to meet with great things. And not only that, also others are coming.
Usikubali kuzimishwa, lazima lile kusudi lazima ulitimize.
Don't accept to be silenced. Make sure that purpose, you must fulfill that purpose.
Lile kusudi lazima ulitimize.
That purpose, you must accomplish it.
Herode anaua watoto wa kiume ili aondoe lile kusudi, ili amzimishe Yesu.
Also, Herod is killing the baby boys so that to remove that purpose, so that to silence Jesus.
Mungu anamtenga Yesu, anampeleka Misri ili lile kusudi litimie.
God is saving Jesus, taking him to Egypt so that that purpose be fulfilled.
Usikubali kuzimishwa, usikubali kuzimishwa.
Don't accept to be fulfilled. Don't accept to be silenced.
Mungu anasema na Yusufu, anamwambia Yusufu, utakuwa mkubwa katika uzao wako, utakuwa mkubwa katika familia yako.
God is saying to Joseph, telling Joseph that you are going to be a great man in your generation. You are going to be great in your family.
Yusufu anaenda, anaoteshwa ndoto, anasema nimeona nyota, nimeuona mwezi, nimeliona na jua vinanisujudia.
Also Joseph is going out. Also he having a dream that I've seen the stars and I've seen the moon and I've seen the sun. They are worshiping me.
Anawaambia ndugu zake, anawasimulia wazazi wake, wanasema tunakuelekea, huyu mtu atakuwa mkubwa, huyu mtu atatutawala.
They're telling to his people. He is telling to his parents. They're saying where we are going, this person is going to be great. This man is going to rule.
Biblia inasema Yusufu ameenda machungoni kwa kaka zake, wakasema bwana ndoto anakuja, lazima tumzimishe, maana anavyokuja anavyoonekana ni kama ni mtu mkubwa, ni kama atatutawala.
The Bible is saying Joseph is going out. He is going out to He's saying the man of dreams is coming. We must silence him because the way he is coming, it seems like he's a great man. The one is going to rule over us.
Biblia inasema wakakaa kikao, namna gani wamzimishe Yusufu, namna gani wamuondoe Yusufu.
The Bible is saying they made a meeting on how to silence Joseph, on how to learn silence Joseph.
Biblia inasema wakamuuza Yusufu, akaenda utumwani Yusufu.
The Bible is saying they sold Joseph, sold him to slavery. You are not going just to rise up.
Hautainuka tu, hautasimama tu, kuna kitu umebeba, hicho kitu kina thamani.
You are not just going to stand up. You are in you. That thing that you are carrying has got a value.
Ndio maana vita yako ni kubwa, ndio maana mapambano yako ni makubwa, ndio maana kila kukicha yanaibuka mapya mengine.
That's why your battle is so great. That's why your hardship is so strong. That's why whenever it comes another day, all things are coming.
Unajaribu kusolve hili, linatokea jingine.
You will tell keep on. You solve this and the another is happening.
Kina jambo umebeba, kuna kitu umebeba, kuna namna Mungu amekutengeneza, kuna namna Mungu amekuandaa.
Everywhere there is something that you are carrying. There is something that you are carrying. There is a way that God has made you. There is a way that God has prepared you.
Mungu anakuandaa na kutengeneza.
There is a way that God is preparing you.
Dhahabu haitaitwa dhahabu mpaka imepita Kwenye moto, lazima ichujwe kwanza.
They're not going to just be a God Until it passes through the fire. There must also be, when God is preparing you, there is enemies.
Mungu anakuandaa, anakuwekea watesi, anakuwekea maadui, maana umebeba vikubwa, maana umebeba makubwa.
There is enemies. Because you are carrying great things. Because you are carrying great stuff.
Hata zile ndege za abiria, ile ndege ndogo inaondoka kwa haraka, inawashwa haraka, inaondoka kwa haraka.
Even if they're carrying, even if they're going so long, it's going to remove out so easily. Once it's easily, it's going out away easily.
Yako mandege makubwa wanawasha injini ya kwanza, wanawasha injini ya pili, wanawasha injini ya tatu, wanawasha injini ya nne, linabaki pale linaunguruma, ni kama aliondoki, ni kama aliondoki.
There are also great planes that they once the first engine. Also they switch on the second engine. They switch on the second engine. They switch on the fourth engine. It also stays there while it's on. It's not going away first. It seems like it's not going.
Zile ndege ndogo zinaondoka, abiria wamekaa mle ndani, kumbe linakusanya nguvu, kumbe linakusanya nguvu, maana lenyewe linapita anga la juu kabisa, na likishainuka hilo ndege hakuna kutua mali, unakaa kama usafiri.
The other storms are flying away. But that is still there. It is gathering strength. Gathering strength. Because it's going to the upper sky. And once it up goes up there, no, they're not going to end anyway.
Mungu anakutengeneza, Mungu anakuandaa, Mungu anakutengeneza.
God is preparing you. God is preparing you. God is making you.
Umebeba hatima kubwa, usikubali kunyamazishwa, usikubali kunyamazishwa.
You are carrying a great destiny. Don't accept to be silenced. Don't accept to be silenced.
Bartimayo akamnyamazisha yeye, concentration yake, yeye mtazamo wake, yeye akili yake, anaangalia apate kupona, anaangalia apate uzima.
Bartimaeus, they silenced Bartimaeus. His attitude, his mindset. He was going, he wanted to get healed. He wanted to have a life.
Wanamnyamazisha, hakuangalia wanaomnyamazisha.
They were silenced him. And he didn't see what was happening.
Mtu ambaye amekusudia kwenda mbele, mtu aliyekusudia kuwa na safari ndefu.
What is the one who is ahead, the one who having to have a great journey.
Kama umekusudia kuwa na safari ndefu, hautagombana na mbwa njiani, hautazirushia mbwa mawe, maana safari yako ni ndefu.
If you're having a great journey, you are not going to fight with the dog. You are not going to throw dogs at you. It means you are going.
Hata kama mbwa zinabweka, wewe unatazama unakoenda, wewe unaangalia unakoenda.
Even if dogs are barking, you are looking where you are going. You are focusing where you are going.
Hata kama mbwa zitabweka, hautarushia mawe kila mbwa, maana safari yako ni ndefu.
If their dogs are barking, you are not going to throw to every dog. Because you are journey so long.
Wale mbwa kazi yao kukunyamazisha.
Those dogs are there meant to silence you.
Usikubali kunyamazishwa, usikubali kunyamazishwa, usikubali kunyamazishwa, usikubali kunyamazishwa, usikubali kunyamazishwa, usikubali,
Don't accept to be silenced. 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 Don't accept it.
usikubali,
Don't accept.
usikubali.
Don't accept.
Safari yako ni ndefu
Your journey is so long,
kuliko unavyoweza kufikiria.
more than what you are thinking.
Maadui wako mbele wanakusubiri.
Enemies are ahead of you, are waiting for you.
Yesu anasema mimi nimeushinda ulimwengu.
Peter is saying, I've won against this world.
Jipeni moyo, jipeni moyo.
Comfort yourself.
Duniani mnayo dhiki,
This world you are having a famine.
hautainuka kienyeji kienyeji, hautasimama ndondokera.
You are not going just to a lies. You are not going just to a lies by chance.
Mapambano makali,
You must fight the strong battles.
wengine hukuwategemea ndio watakao kuzimisha.
Others, you didn't expect it, that are going to silence you.
Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, ni wa karibu.
Whenever is seeing a good man, they are so having a good hospitality.
Utapita maeneo utakutana na watu ambao hawakutegemea, wanaweza wakakunenea mabaya, wanaweza wakakutamkia mabaya, wanaweza wakakuzushia maneno.
You are thinking to some areas, you are going to meet with people that you didn't even accept, that are going to speak bad for you, that are going to speak bad things for you, that are going to lay some words.
Wale wale ulikula nao sahani moja na pengine uliwasaidia.
The same people that you have been eating with the same plate, and the others even you helped them.
Shida sio wao, adui anawatumia wao ili unyamazishwe, ili ile safari ishie njiani, ili usifikie ule mwisho, ili usiende kwenye hatima yako.
The problem is not theirs. It's that the enemy is using them so that you can be silenced, so that your journey can end on the way, so that you cannot reach to that destiny, so that you cannot reach to your future.
Usikubali kunyamazishwa.
Don't accept to be silenced.
Yaibuke magumu, ziibuke changamoto namna gani?
Accept, let them, the challenges arise.
Unasema hii ndoa itakuwaje?
Saying, how will this marriage be?
Ni shetani ameibuka kwenye hiyo ndoa ili Mungu akutengeneze, akuandae, uje uwavushe wengine, uje uwasaidie wengine.
The devil has right in between. So that God can make you in his way, so that you can lift others, so that you can come to help others.
Unasema mwanamke huyo amebadilika, mbona hakuaga hivi, imekuwaje?
You are saying the woman, it was this, how could this be?
Shetani ameona hatima yako.
The devil has seen your destiny.
Unasema huyu mume mbona hakuaga hivi zamani?
Then this husband, he was not this all those days.
Shetani ameona hatima yako, anajua akikuacha wewe ni tishio, utautikisa ufalme wa giza.
The devil has seen your destiny. He knew you when he left you alone, you are going to destroy the dam of darkness.
Ndio maana nataka kutikise, akutikise ili ukae chini useme kama ndio hivyo, mimi basi naishia hapa.
That's why he must shake you. He must shake you up so that you can sit down and say, if it is that, then it is over. I'm ending here.
Hakuna kuishia njiani hapa.
No, there's no way of ending on the way.
Unatakiwa kuinuka tena, unatakiwa kusimama tena.
You must rise again. You must stand again.
Safari inaendelea mbele.
Still your journey is going on.
Liko jambo Mungu ameweka ndani yako, iko hatima kubwa ndani yako.
There is a thing that God has put in you. There is a great destiny in you.
Hakuna ambaye aliibuka tu.
No one is given the chance.
Ukisoma za Yohana, Yohana Anahubiri Injili.
Even if you see about John, John is preaching the gospel.
Mitume wote wamekufa, amebaki peke yake Yohana.
Also other people die.
Wakamchukua Yohana, wakamwingiza kwenye pipa la lami, wakamkoroga pipa la lami linachemka.
They took John. They put him there in the name of Christ. The same called It's burning.
Yohana amekaa mle, wanachungulia kwenye pipa, wanaona jamaa haungui, wakamtoa Yohana kwenye lile pipa, wanataka kumnyamazisha.
And John is there. They are looking at that man. They say that man is not burning. They take him out in that burn. They want to silence him.
Lengo lao sio kwamba afe tu, kile kilichomo ndani, kile kilichomo ndani, kile kilichomo ndani.
Their aim not just to die. That's because what is in him. What is in him? What is in him?
Walivyoona hafi, wakabeba wakapeleka kwenye kisiwa cha Patmo.
Once they saw it, they took him in the Patmos Island.
Huko kuna mamba huko, wakasema hatapona, zile mamba zitamtafuna.
They said he will not going to get out. They are going to be eaten by crocodile.
Yohana amekaa kwenye kile kisima, ananena kwa lugha, anamuita Bwana, anamuita Jehova, anamuita mfalme.
John is sitting there. He's speaking in tongues. He's calling God. He's calling Jehovah. He's calling the King.
Yesu anamtokea kwenye kisiwa, anasema Yohana, andika haya, andika maono haya, hautakufa kizembe.
Jesus coming that person, saying, John, light this, light these visions. You are not going to die on.
Unataka uibuke tu, unataka usimame tu.
We want to light you. You just want to stand up brother.
Wako ambao wameandaliwa na ufalme wa giza ili kukunyamazisha.
There are people who are prepared by the realm of darkness so that to silence you.
Usikubali kunyamaza, usikubali kunyamaza, usikubali kunyamaza wewe, usikubali.
Don't accept to be silenced. Don't accept to be silenced. Don't accept to be silenced. Don't be silent.
Ulikuwa unaimba kwaya, wanakwaya wamekunyamazisha wewe.
To sing in a choir. All the choirs are silenced you.
Ulitaka unyamazishwe na watu wa namna gani?
You wanted to be silenced by what people?
Ulienda kwenye praise ukanyamazishwa.
You went to praise team. Also they silenced you.
Adui ameona una jambo wewe, una jambo ndani yako wewe.
The devil seen you have something. You have something new.
Usinyamaze, usinyamaze.
Don't be silent. Don't be silent.
Unanyamazaje?
How can you be silent?
Unasinziaje?
How can you be sleeping?
Unakubalije kunyamaza kizembe?
How can you be silenced?
Mapambano ni mbele kwa mbele, tunaendelea kwenda, tunaendelea kusimama.
Still the battles are going on. We are going still. We are still going to stand still.
Jumapili tumeenda kwenye mkutano mlo kule Mbozi, tunahubiri, tumechapa injili, tumemaliza.
On Sunday we're going to crusade the boss. We are preaching. We have after the gospel.
Yule mchungaji wa pale akaja akanikumbatia akasema, tunashukuru kwa injili hii.
Those pastors, he hugged me, saying, we thank you for this gospel.
Analia, anatoa machozi, anasema huku tulishazimishwa miaka nenda rudi, haturuhusiwi kutaja wachawi, haturuhusiwi kutaja machifu, haturuhusiwi.
Look, he was tearing. He said, we have already silenced the only leaders. We are not going about to speak about witchcraft. We are not going to speak about the chiefs.
Wewe umekuja, tulikuwa na hawa watu hawa.
You came.
Analia mchungaji, anasema tulinyamazishwa huku kwetu, huko nguvu za giza ndio kipaumbele.
He is crying. He said we have been silenced. Look at this is the government spirit.
Hata wachungaji, chifu akiwa anaongea, wachungaji tunakaa chini tunamsikiliza.
The one the chief is speaking. The pastors, we are sitting down and we are listening to him.
Tumeenda tukasema sisi tumetoka Gilgali nane nane kwa mafongo, hatuna habari na mtu yoyote, hakuna wa kutunyamazisha, hayuko wa kutunyamazisha.
We came. We are tired. Gilgal, we have come here. We don't have any news about anyone. We are not going to be silenced. No one can silence us.
Yule mchungaji analia, anatoa machozi, namwambia inuka, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani.
That pastor is crying. Say, stand up. This is the son.
Inuka tena, simama tena, hakuna kurudi nyuma kwenye safari.
Stand again. Smile again. We are not going back. This is the journey.
Hata jeshini, ukiona mwenzako amepigwa risasi, unamvuta, unamweka pembeni, unaendelea mbele, unaendelea mbele, unaendelea mbele, unaendelea mbele.
You are saying he's dying. You put him aside. You continue. You are going ahead. You going ahead. You are going ahead.
Unaacha ibada, unaacha kanisa, unaacha maombi, visingizio vya kutosha.
You leave a service. You leaving the church. You are leaving prayers. You see the Lord that I'm going out there.
Mimi naondoka Gilgali. Sawa, sisi ukipigwa risasi tunakuweka pembeni, tunasonga, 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 tunasonga.
It's okay. Even if you are going on, we give you our head aside. We are going forward. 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 We are going forward.
Maana tangu nimeingia niliona Mungu aliye hai yuko hapa, yuko hapa.
I sing of a living God. He is here. He is here.
Unaacha hapa, unaenda wapi?
He's here. We are going here. Where are you going?
Unaenda wapi?
Where are you going?
Unaenda wapi kwingine?
Where are you going?
Unaenda wapi?
Where are you going?
Unaenda wapi?
Where are you going?
Unaenda wapi?
Where are you heading to?
Shetani asikuzimishe, asikutafutie dini zingine, asikutafutie mahali pengine kwa visingizio vyako.
The devil, may not the devil silence you. You are not going to other religion. You are going to another place.
Anakutafutia mahali kuliko poa, ili tu auwe kilichomo ndani yako.
He's speaking. There is so cool. Just to kill what is inside you.
Usikubali.
Don't accept.
Petro anasema, Yesu, tumekufuata, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tutapata nini?
Peter is saying, Jesus, I've followed you. I've followed you. We have come to you. What will we get?
Yesu anasema duniani mara 100 na uzima wa milele.
Just saying, into the world time 100 and to heaven, the eternal life.
Usizimishwe, usizimishwe.
Don't be silenced.
Unazimishwa, unalala nyumbani, unalala, haujisikii kuja ibadani, umezimishwa.
Are you silenced? You are sleeping at home. You are sleeping. You don't feel like coming to the church. You are silenced.
Inuka.
Stand again.
Ulikuwa unaamka usiku wa manane, unaomba, unaomba, unaomba.
And then in the midnight, you are praying. You are praying. You are praying.
Acha akaja adui, akaja akazimisha, kazima, kazima.
The enemy came. He came. He silenced. And you have been silent. And you are silent.
Hakuna mwanadamu
There is no any human being.
Shetani anaweza kamuua kwenye mwili kama asipomuua kwanza roho.
The devil can kill in body, even if it to kill first spiritually.
Lazima kuzimishe kwanza.
He must silence you first.
Yesu anasema, na nyie akina Petro mnataka kuniacha?
Jesus saying, and you, Peter, and also you want to leave me.
Na nyie mnataka kuniacha? Petro anasema tuende kwa nani?
Peter is saying, where could be, to whom one can we go?
Tuende kwa nani?
To whom one can we go?
Kama huwezi kukumbuka Yesu alikokutoa, manake unakoenda huwezi kukujua.
Even if you cannot remember where Jesus brought you, even you cannot don't know.
Kama sio mwepesi kukumbuka Yesu alichokufanyia, manake anguko lako liko karibu.
If it is not easy, where did Jesus did to you? Also your downfall is close.
Kama leo hii umesahau Yesu aliyokufanyia, aliyokutendea Yesu,
Even if today you are forgetting what Jesus did to you, what Jesus did to you,
ungekuwa umezikwa, usingekuwepo.
maybe for now you have been buried.
Leo hukumbuki, umesahau kabisa, umesahau kabisa.
Today you don't remember. You have forgotten completely. You have forgotten it completely.
Unakuwa mwenyeji tu, unalala nyumbani, siku ya ibada unalala, unalala.
You're also sleeping at home. In the day of a service, you are sleeping. Just sleeping.
Wewe unasahau ulikotoka, umesahau Yesu alikokutoa, umesahau.
You forget where you came from. You forget where Jesus took you. You forgot.
Mara hii umesahau, mara hii, mara hii.
You forget. Only this, early like this.
Manake safari yako ni ngumu.
Suddenly.
Ni ngumu. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wamekamatwa, wamewekwa moto unawaka mbele.
Remember Shadrach, Meshach, and Abednego, they've been caught and put in the tomb of fire.
Kinachowafanya waingie kwenye lile tanuru sio tu kwa sababu wanamwamini Mungu.
In that tomb of fire. It's not only they believe in God. No.
Wanakumbuka jana alifanya, juzi alifanya, mwezi uliopita alifanya.
They remember. Yesterday, he did. Or the day before yesterday, he did it. And then last month, he did it.
Wanamwambia Nebukadneza atoke asitoke, sisi sawa.
And then, whether he came or not, for us it's okay.
Maana juzi alitokeaga, alitokea kwenye ile ajali, alitokeaga ule usiku wa manane wakati nimetingwa na ile vita ya usiku alitokea.
Because he came in that accident. He appeared in that midnight. And he also appeared.
Leo ninamwabudu yeye.
Today I worship him.
Asipotokea sawa, akitokea sawa, turushe tu, sisi tuko tayari.
Whether he appear, it's okay. And oh no, not it's okay. We are ready.
Wewe unasahau mara hii, unakuwa mwepesi, unapepetwa, unapepetwa kienyeji, unakuwa mwepesi, unapepetwa, unasahau, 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 unasahau vitu vidogo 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 vinakutenga na upendo wa Kristo.
You forgot. On this suddenly you forgot. You are just made in filters. You are in filter. You forgot. You forgot. You forgot. You forgot. Oh, those are the small matters. Just small stuffs. Just as isolating you, isolating with the love of Christ.
Unazimishwaje?
How can you be silenced?
Unazimishwaje?
How did you silence?
Mwanzoni ulikuwa unajitolea, unaona mzigo ndani yako.
There you are being guaranteed, and you are the burden in you.
Usipodeki kanisa, usipofanya usafi kanisani, unaona kabisa unahukumiwa ndani, unahukumiwa.
You remember you need to mop the church, to do cleanliness in the church. You see that you are being judged. You are being judged.
Shetani akaja akapuliza, akapuliza shetani, ukapulizwa, ukapulizwa.
The devil came. He also blown you off. He blown you off. He blown you off. He been blowing off.
Ulipopulizwa tu umeacha.
After being blown off, you lift it out.
Ufanye usafi usifanye usafi, wewe yote sawa, wewe yote sawa.
You have been lifted to do cleanliness in the church. You see it's all okay. All is okay.
Uende kanisani usiende, yote sawa, yote sawa.
Whether you go to church or not, for you it's okay. For you it's okay.
Mara hii, mara hii unasahau, mara hii, mara hii, mara hii unasahau, mara hii.
Only this early, only this early, only this. Just suddenly, you forgot.
Leo hii unasahau, unasahau, unasahau.
Only today you forgot. You forgot. You forgot.
Ulikuwa unaimba, unaimba, unaimba.
You were singing. You were singing.
Yesu aliweka mzigo wa kumtumikia Mungu ndani kwa njia ya uimbaji.
You sing, God put your best burden to you just for singing.
Leo hii uimbe usiimbe, sawa sawa.
And today, whether you sing or not, it's okay.
Unasema walinisema vibaya kwenye kwaya, nimeacha kwaya, sitaimba tena.
You are saying they speak is such for me. I live, I'm not going to sing about choir again.
Ulikuwa unawaimbia wanadamu wewe, ulikuwa unawaimbia watu.
Are you singing for human? Are you singing for people?
Sisi tumesimama imara kwa sababu Yesu tunamjua.
We have been stood still because Jesus, we know him.
Ukitusema tunaongeza mwendo, ukitusengenya tunaongeza mwendo.
We know you speak bad of us. Whether you speak insult for us, we are still going on.
Ni kama hatulojali hivi, ni kama tumerogwa fulani hivi, hatusikii cha mtu, hatuelewi cha mtu, hatuendi mahali popote.
It's like I've been witched. We are don't listen anything. We don't understand for anybody. We are not going anywhere.
Sisi kwa Yesu tumetia nanga, kwake Yesu tumetia nanga, kwake Yesu tumetia nanga.
For us, it's just for Jesus we are staying there. We have dwelt in Jesus. To him there we have been dwelt.
Wakutuzimisha wainuke, watuzimisha watokee.
No one can silence us. If we are going to silence, the people are going to silence us.
Haturudi nyuma, hatugeuki mara mbili mbili.
We are not going backward. We are not going backward.
Tunakumbuka alikotutoa.
We remember where he took us from.
Tukikumbuka alikotutoa, tunapata shauku ya kuendelea mbali sana.
When we remember when he took us from, we are beginning a desire to go forward.
Ulikuwa muombaji mzuri, unaomba sana.
We are being a good singer. We are a good prayer warrior.
Yesu akaweka mzigo, unaomba, unaombea mchungaji wewe.
You are being an intercessor. You are intercessing for a pastor.
Yesu aliweka mzigo, unaombea mchungaji, unaombea madhabahu,
Jesus put you in to intercede for a pastor. You are making intercession for an altar.
unaombea, shetani akakuchungulia, akaona yule ni hatari, anakuja, Inabidi azimishwe haraka.
You are praying and the devil is looking at you. You have seen that man there is Dangerous. He must be silenced.
Anapita shetani kwenye ndoa, anapita shetani kwa watoto.
He came to your marriage. He came to your children.
Tatizo linakuwa kubwa kuliko imani ulio nayo.
The problem is coming huge. More than the faith you have.
Unarudi nyuma, unaacha kuombea mchungaji, unaacha kuombea kanisa, unaacha kuombea madhabahu.
You are coming backward. You are going backward. You stop praying for your pastor. You stop praying for the church. You stop praying for the altar.
Umenyamazishwa.
You have been silenced.
Usikubali kunyamazishwa wewe, usikubali kunyamazishwa.
Don't accept to be silenced. Don't accept to be silenced.
Ulikuwa unapata mawazo ya biashara kila siku, unafanya biashara zinatokea.
You're getting the ideas of business. They're going to do business.
Ghafla shetani akaja akakupuliza hata hizo biashara, ni kama umechanganyikiwa.
Suddenly the devil came. He blown off for those business. It seems like it is confusing.
Ulipata hasara ya biashara moja tu, umezira, hautaki tena kufanya biashara, hautaki tena kufanya biashara zingine kwa sababu ya ile hasara.
Getting lost in only one business. You don't want to do any business anymore. You don't do to do business anymore. Because of that loss you got.
Wewe umenyamazishwa, wewe umenyamazishwa.
You are silenced. You are silenced.
Unatakiwa kuinuka tena, unatakiwa kusimama tena, unatakiwa tuendelee mbele tena.
You need to rise again. You are supposed to stand again. You are supposed to go forward.
Hakuna wa kunyamazishwa hapa, hakuna wa kurudi nyuma hapa.
No one can, so no one to be silenced here. No one to go backward here.
Unaiachaje imani kizembe?
How can you live out the faith?
Unaacha imani kizembe.
You leave the faith.
Biblia inasema
The Bible says,
mtu yeyote aliyeondoka kwako, mbingu zilitaka aondoke kwako.
anyone who need it.
Using'ang'ane na vitu ambavyo Mungu ameshaviondoa kwenye maisha yako.
Don't cling to the people that God lived already pull them away from your life.
Using'ang'ane.
Don't cling to them.
Mungu anatuwazia mema,
God is thinking good for us.
anatuwazia mema.
He's thinking good of us.
Ukiona
When you see
mambo ya Mungu
a good God is task that you are doing them as a law, you are doing them as just a law.
unayafanya kwa sheria, unayafanya kwa torati, umeyaweka ni kanuni, hiyo ni dalili umezimishwa,
You put them in your formulas and law. That is a sign that you have been silenced.
umezimishwa.
You are doing it, that is you are silenced.
Unajiamsha kwenye kitanda kilazima,
You are waking up on your bed just by forcing yourself.
ila ndani moyo umekufa,
But inside you, your heart is dead.
haufeel tena ile ladha ya utumishi imekata,
You don't feel it again. That taste, the taste of servanthood. You don't feel it.
ile ladha ya utumishi imekata.
That taste of servanthood is no longer.
Unajilazimisha kwamba watanionaje?
You are forcing yourself that how will they perceive me?
Umepulizwa, umenyamazishwa.
You have been blown away. You have been silenced.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 unakutana na habari za Petro.
In the book of Acts, chapter 12, you meet there with the information concerning Peter.
Walimkamata,
He has been caught.
wakampeleka gerezani,
They took him to the jail,
akakaa, akavua nguo, akavua viatu,
and he was there. He took them their clothes off, also their shoes off,
akakaa gerezani, anasubiri kufa.
and he was there in jail.
Haombi,
He was waiting to die. He was not praying.
haimbi kama ambavyo Paulo na Sila alikuwa anaimba, yeye hamna, yeye haimbi, amekaa tu.
He was not singing as Paul and Sila did, but he was not.
Kanisa likamwomba Mungu kwa bidii, malaika akatokea, kavunja milango, anamwambia Petro, vaa viatu,
The church is praying. The angel came there. He told Peter, put on your shoes.
maana viatu ni ishara ya kuondolewa utayari.
Because shoes, it is a symbol that removes the readiness.
Unaota ndoto umepoteza viatu,
You are dreaming that you have lost your shoes.
umeondolewa utayari wa kumtumikia Mungu.
It means your readiness is no longer with you. You are serving God.
Malaika anamwambia vaa viatu,
The angel tells him to put on his shoes.
vaa nguo,
Put on your clothes for me.
nifuate. Jamaa anaenda, anatoka, anagonga, amefika pale, kanisa lilikuwa linamwomba Mungu kwa bidii.
The man is going and following him. He reached the point. The church was praying there.
Wanasema Petro amefika, huyu hapa.
Peter is there, he's here.
Petro ameondoka gerezani,
Peter came out from the jail,
ila gereza bado liko ndani yake.
but the jail is still in him.
Mwili ulikuwa haumo gerezani,
The body was not in jail, but the spirit is in jail.
ila roho iko gerezani. Na ndio maana haumsikii tena Petro akihubiri,
That's why you don't hear anymore that Peter is preaching.
haumsikii bado, kifungo kimemng'ang'ania.
You don't hear, but still the tie is holding him.
Amezimishwa.
He has been silenced.
Petro amezimishwa.
Peter is silenced.
Shetani akikuzimisha, wanakuja wapendwa kwenye kwaya, wanasema rudi kwenye kwaya.
Once the devil silences you, your fellow choirs comes to you.
Unakuja kwenye kwaya kwa sababu wamekuita uje kwenye kwaya,
You're going to choir because your fellows have called you to go there.
ila ndani yako umezimishwa,
But in you, you have already silenced.
umezima vile vile, umezimishwa.
You have already silenced. You have been silenced.
Iko wapi ile nguvu ya zamani?
Where is that power of those days?
Ile bidii yako ya zamani iko wapi? Biblia inasema kumbuka Ni wapi ulipoanguka?
The Bible says, remember Where have you born or fallen away?
Kumbuka kuna eneo ulijikwaa.
Remember, there is somewhere that you got a cream.
Ulipojikwaa ukaenda ukadondokea mbele.
After getting a storm, you've been going backward.
Usiangalie ulipoanguka, angalia ulipojikwaa,
Don't look where you've fallen. Just look where you get a stump.
ili kesho usijikwae tena.
So that tomorrow you cannot get stomped again.
Ule mzigo uko wapi?
That burden, where is it?
Umezimishwa.
You have been silenced.
Wapendwa wamekuzimisha.
Your fellows has silenced you.
Waombaji wenzako wamekuzimisha.
Your fellow intercessors has silenced you.
Waimbaji wenzako wamekuzimisha.
Your fellow singers also did the same.
Rejea.
Go back.
Dalili ya pili
The second sign of the one who is silenced,
ya mtu aliyezimishwa, anaona tatizo lake ni kubwa
he's seeing his problem is so big, more than the power of the God.
kuliko nguvu za Mungu. Anaona jaribu alilonalo yeye ni kubwa,
He's seeing his temptation is so great.
ni kubwa.
He's so big.
Tatizo alilonalo unaona ni kubwa kuliko uwezo wa Mungu.
The problem you're having, you see it as so big than the might hand of God.
Shetani amekuzimisha kwanza,
The devil silenced you first.
amezimisha ile imani ndani yako, amezimisha moyo wa ibada ndani.
He has silenced the faith in you. He has silenced the heart of loving service.
Jaribu alikuwapata ninyi,
The temptation this get to you
isipokuwa lilo ndani ya uwezo wenu.
because of that that is in your ability.
Mungu hawezi kuachilia jaribu ambalo hauliwezi.
God cannot release a temptation that is over you.
Ukiona jaribu limekushinda, manake nguvu zako ndani ni ndogo.
If you see temptation has overpowered you, it means you have little power.
Biblia inasema mtu akizimia siku ya taabu, nguvu zake ni kidogo.
The Bible says, if one person is silenced, also his powers are too little.
Jaribu kama linakuja, shetani anawahi mbele, anakuzimisha kwanza, anakuzimisha.
If the temptation comes, the devil goes ahead. He silences you first. He silences you.
Ukishazimwa, jaribu likija hautaliweza.
After being silenced, once the temptation comes, you cannot overpower it.
Na ndio maana unaanza kuona matatizo yako ni makubwa kuliko Mungu.
That's why you start seeing the problems are so big than God.
Ukishaanza kuona matatizo yako ni makubwa kuliko uwezo wa Mungu,
After seeing your problems are so big than the might hand of God,
hiyo ni ishara kwamba kesho unaacha ibada.
that is a sign that tomorrow you're going to leave service.
Kesho unaenda kwa waganga wa kienyeji.
Tomorrow you're going to witch doctors.
Kesho utaielekea miungu mingine, kwa sababu tatizo lako limekuzwa, limekuwa kubwa kubwa.
Tomorrow you're going to other gods. Because your problem has been multiplied. It's so big. Has become big.
Umepulizwa, umezimishwa, umenyamazishwa, umepulizwa.
You have been blown away. You are silenced. You are silenced and you are blown away.
Rejea tena,
Go back again.
rudi tena,
God has come again.
uje tena.
Come back again.
Wakati Yesu yuko Getsemane, anajaribu liko mbele yake, Biblia inasema
When Jesus was in Gethsemane, because temptation was ahead of him, the Bible says,
shetani alikusudia kabisa
the devil intended through his body Jesus to be crucified.
kupitia mwili wake Yesu asisulubishwe. Yesu anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisiteswe.
Jesus saying, Father, may this cup be away from me so that I cannot be crucified.
Alikaa mlimani anaomba,
And he was there in the mountain praying.
akaomba usiku kucha, anataka aishinde
And he was praying all the night. He wants to overpower
ile hali ya kunyamazishwa.
that condition of being silenced.
Wakati kuna pambazuka, akawa ameishinda ile hali.
And when it's coming in the morning, he has already overpowered it.
Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza unakutana na habari mlango wa 18,
When you read the book of Kings, you see Kings chapter 18.
habari za Elia.
I mean,
Elia amepigana vita, amepigana vita, amepigana vita, amepigana vita.
Elijah fought. He was fighting. He fought.
Shetani akamtafuta Elia kumnyamazisha.
And the devil looked after Elijah to silence him.
Yezebeli anasema, mwambieni kesho majira kama haya kichwa chake kitakuwa mikononi mwangu, nitamchinja.
Also the same to Jezebel. And you tell him, tomorrow this time, his head will be in my hands. I'm going to slaughter him.
Yale maneno yakaingia moja kwa moja kwa Elia,
Those words entered direct to Elijah.
yakanyamazisha imani.
Silenced his faith.
Yesu anasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Jesus said, those words that I say to you are spirits and also is life.
Maneno yana tabia ya kunyamazisha mwanadamu.
Words has a tendency of silencing a human.
Maneno yana uwezo wa kunyamazisha imani ya mwanadamu.
Words has ability to silence the faith in you.
Maneno yana uwezo mkubwa kwa kunyamazisha.
Words has ability to silence you.
Usisikilize kila kitu.
Don't listen to them.
Usitege sikio kusikiliza kila neno.
Don't pay attention to every kind of a word.
Usitege sikio kusikiliza kila ujumbe.
Don't pay attention to every word so that you can know.
Maneno ni roho.
Words are spirit.
Maneno ni roho.
Words are spirit.
Yanaua kiroho.
Are a killing spiritual.
Eliya akanyong'onyea, akalala kifudifudi.
Elijah became weak. Also, he slept there, saying, God, if it is that so, I asked you to kill me.
Anamwambia Mungu, kama ndio hivyo naomba nife. Amesahau alishusha moto.
He forgot that he made fire came.
Amesahau alinyamazisha mvua miaka 3.
He forgot that he silenced rain not to rain for 3 years.
Wanadamu wakishanyamazishwa wanasahau matendo makuu ya Mungu.
Once human beings are silenced, they forget great deeds of God.
Ukiona we ni mwepesi kusahau mambo ambayo Mungu amekufanyia,
If you see that you are easily forgetting what God has done to you, it is a sign that you have been silenced.
ni dalili umenyamazishwa. Eliya amelala anasubiri kufa.
Elijah slept there. He was waiting for his death.
Mungu anamwambia Eliya, inuka, ule unywe, safari hujamaliza, safari hujamaliza.
God is telling Elijah, stand up, eat and drink. You've not yet accomplished your journey.
Eliya ameinuka, anaendelea, akafika mbele kidogo akalala tena.
Elijah stood up. He continued there. He slept again.
Anasema Mungu, naomba nife.
He said, God, I'm asking for me to die.
Mungu anamwambia hakuna kufa, kula mkate, kunywa maji.
You are not going to die. Eat again. Drink water.
Safari inaendelea.
Still the journey is going on.
Eliya ameinuka, lakini ndani yake alishanyamazishwa ulimwengu wa roho.
Elijah stood up again, but in him, he has already silenced in the realm of darkness.
Na ndio maana hakuchukua muda mrefu, Mungu alibidi amchukue.
That's why it took a long time.
Akamwambia Elisha, chukua nafasi ya Eliya.
It took Elisha. Take the position of Elijah.
Na ndio maana Elisha aliomba roho ya Eliya maradufu
That's why Elisha, he asked for the spirit of Elijah twice, to be twice.
iwe mara mbili, kwa sababu kazi ya Eliya hajamaliza, inabidi roho ya Eliya iwe juu yake.
It was supposed that the spirit of Elijah to be upon him, to accomplish their life that of Elijah, and also to accomplish of his own.
Amalize kazi ya Eliya, amalize na ya kwake. Mungu akishagundua umechoka,
Once God discovered that you are tired,
Mungu akishagundua rohoni umechoka,
once God discovered that you are tired spiritually, you have no any means
hauna namna yoyote ya kuinuka tena.
for you to rise again.
Hana namna ya kukuinua.
There is no way to rise you again.
Hana namna ya kukuinua.
There is no way for him to rise you again.
Mungu akishaona ndani yako umechoka kabisa, umezimishwa, umepoa,
Once God sees in you, you have been silenced, you are so cold.
hata kachawi kadogo kanakuua vizuri tu.
Even if a little witchcraft man can kill you,
Mungu anaona hakuna sababu ya wewe kuendelea kuishi.
God is saying there is no reason for you to keep on living.
Kusudi limeishaisha.
Already your purpose has been accomplished.
Thamani yako ya kuweko duniani imeisha.
Your value for being in this world is over.
Ulishanyamazishwa.
You have been silenced.
Na ndio maana ukiona dalili ya kufa kufa,
That's why you see, if they see the sign of your death, of being lost, of being silenced,
kupotea potea, kunyamazishwa, uwe mwepesi kushtuka,
be sharp.
uwe mwepesi kuamka.
Be sharp to rise again.
Yesu anamwambia Petro, utanikana mara tatu.
Jesus is telling to Peter, you will rebuke me 3 times.
Saa yako ya kupepetwa inakuja, iko mbele Petro.
Your hour for being silenced is ahead of you.
Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hatapepetwa,
There is no any human being who has been born with a money that cannot be tempted, cannot be measured.
hatajaribiwa, hatapimwa. Lazima imani yako ipimwe.
Your faith must be measured.
Petro anasema haiwezekani kukukana.
It is not possible, Peter replied.
Anasema nimekuombea.
He said, I prayed for you.
Nimekuombea kwa ajili ya siku hiyo inakuja.
I prayed you for that day that is coming.
Utanikana mara tatu.
You rebuke me 3 times, but I prayed for you.
Nimekuombea. Imani yako itakapozama utainuka tena.
Once your faith has been drawn, you are going to rise again.
Ukiinuka waimarishe na ndugu zako.
And when you rise again, make sure you strengthen your fellow.
Hazikupita siku nyingi Petro akamkana Yesu mara tatu.
And Peter rebuked Jesus 3 times.
Akashtuka.
And also, he came to his senses.
Akarudi kwenye msalaba haraka, akarudi kwenye msalaba haraka.
He came sharply to the cross.
Kisha gundua umepulizwa, shtuka, geuka haraka.
If you discover that you have been silenced, turn back quickly.
Usiende kujinyonga kama Yuda, geuka haraka.
Don't go to hang yourself as Judas. Just turn back.
Usiseme mimi basi itakuwaje, geuka.
Don't say it is over, how will it be? Just turn back.
Mtu yoyote ambaye alikufa katika mwili
Anyone who died physically, it means he has accomplished the purpose.
alimaliza kusudi. Kama kumaliza kusudi, walimtime.
If he didn't accomplish the purpose, that means they timed him.
Kama walimtime,
And if they timed him,
alinyamazishwa kwanza ndani.
it means they silenced him first in spiritually.
Isaya anaambiwa,
Moses is being told,
Yeremia, unaona nini?
Jeremiah, what do you see?
Unaona nini mbele?
What do you see ahead of you?
Hatumtegemei Mungu atutazamie, tunatazama sisi kwanza tuone.
We are not expecting God to see for us first, but we need to see first.
Ukishaona wewe ndipo Mungu anaingia kazini kutokana na kile ulichokiona.
After seeing first, God coming to intervene.
Mungu afanyi.
God is not doing until you do first.
mpaka umefanya kwanza wewe. Mungu hatendi mpaka umetenda kwanza wewe.
God is not doing until you do first.
Mungu hakuinui mpaka umekuwa na shauku ndani yako ya kuinuka.
God is not lifting you up first until you get a desire yourself to be lifted up again.
Yesu amemkuta jamaa mmoja amepooza mwili mzima miaka nenda rudi.
Jesus came then, when you see about David,
Biblia inasema Yesu akamwangalia ndani.
Jesus told it, look at him, and he looked in him.
Alipomwangalia ndani akaona yule mtu ana nia ya kupona.
He saw that man has a desire to be healed.
Yesu alimwambia, akamshika mkono akasema inuka.
And Jesus told him, hold his hand, said, rise up.
Swali linakuja, anamwambiaje inuka na wakati amepooza?
The question comes,
Mungu hawezi kukuinua mpaka uwe na nia ya kuinuka.
God cannot lift you until you have a desire for you to lift up.
Ndio maana wakati Yuda anaenda kujinyonga, Mungu hakuingilia kati.
That's why Judas going to hang himself, God did not intervene.
Unaona nini?
What do you see?
Unaona kufa kufa?
Do you see us dying?
Unaona kupotea potea?
Do you see us being lost?
Unaona nini mbele?
What do you see ahead of you?
Unaona nini ndani?
What do you see inside of yourself?
Mungu alimfuatilia Yona kwa sababu Yona alikuwa amebeba kitu cha thamani ndani.
God came go after John because he carried a valuable thing in him.
Hakuna mwanadamu atakayeweza kukuondoa chini ya jua kama umebeba kusudi la Mungu ndani
There is no man that can take you away from this earth until you are getting that purpose of God in you.
na una nia ile ile ya kusimama na Yesu mpaka mwisho.
And you have the same desire of standing with Jesus.
Hayupo.
There is nobody.
Utategewa mitego ya kila namna, haitakuteketeza.
The snares will be placed ahead of you. They are not going to take you away.
Watakuwa katika namna zote.
They are not going to kill you in any way.
Wanashangaa asubuhi umeamka.
But they see you in the morning you walked up.
Yona aliingizwa kwenye samaki.
Jonah has been in the womb of this fish.
Samaki ilimkataa Yona.
The fish rebuked Jonah.
Unaona nini mbele yako?
What do you see ahead of you?
Kile unachokiona Mungu anatokea pale pale.
That what you see.
Ugonjwa umekuja, changamoto imekuja.
That sickness came along, challenge came along.
Katika hiyo changamoto unaonaje?
But in that challenge, how do you see that challenge?
Unamuona Yesu?
Do you see Jesus?
Nataka niombe kwa ajili yako.
I want to pray for you.
Simama hapo ulipo.
You can stand where you are.
Mazingira yoyote
In every circumstance
yanayokutenganisha
that separates you
na Mungu uyakimbie.
with God, run away from them.
Iko neema ya Mungu hapa
There is a grace of God here to enable you again,
kukuwezesha tena, kukuinua tena.
to lift you again.
Unapambana,
You are fighting so hard.
hauyaoni matokeo ya imani ulionayo.
You don't see results of the faith that you have.
Ukiwa kwenye vita usiku wa manane,
When you're in battle in the midnight, whether in a dream, whether it's a vision,
aidha kwenye ndoto, aidha ni maono, unakemea kwa jina la Yesu,
you are rebuking through the name of Jesus, but you see no results.
lakini unaona hauoni matokeo. Unaona maadui unawakemea,
You see the enemies that you are rebuking.
hauoni matokeo, hauzioni nguvu za Mungu.
You don't see the results. You don't see the powers of God.
Unapambana na wachawi na waganga
You are fighting so hard with the witchcrafts and witch doctors, with the snakes, with the cows.
na manyoka na ng'ombe, unakemea, lakini unaona huoni ushindi.
You are rebuking, but you don't see the victory.
Hiyo
That
inasababisha
is causing not to see fruits.
usione matunda, na kwa sababu huyaoni matunda
And because you don't see fruits, you start to give up.
unaanza kukata tamaa kwamba sina nguvu basi, sina imani.
That I don't, if you don't have powers, it's over.
Ofisini una changamoto, maadui wamekuinukia,
You come to offices, you have got challenges. Enemies have laws against.
ni kama wana nguvu kuliko wewe.
It feels like they have more power than you.
Unapokea nguvu mpya hapa leo, unarudi kwa kishindo tena kwenye ofisi yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako,
You receive new power here again. In your office there, in your family, in your marriage,
nyumbani kwako.
in your home.
Yesu anakuinua tena.
Jesus is going to lift you again.
Ulipokuwa umedondoka, umedondoshwa,
You have been fallen down. You have been silenced.
umenyamazishwa, nguvu za Mungu zitapita tena
Powers of God is going to pass again and to help you.
kukusaidia. Nataka Nataka niombe na wote ambao wanasema mimi nguvu ya Mungu ndani yangu naona imenyamaza.
I want to pray with those people that are saying power of God in me.
Kimbia mbele haraka.
Just come forward quickly.
Unasema mimi sio mwenyewe, sio yule.
That I'm no longer the same. I'm no longer that person.
Unasema mimi sio yule.
You're saying that I'm no longer that person I used to be.
Mimi sio yule.
I'm no longer that person I used to be.
Simama.
You can stand up.
Ulikuwa unaweza ukaomba masaa kadhaa yakapita
You can pray for several hours to pass without saying amen.
bila kusema amen. Hauelewi imekuwaje kwaje tu ghafla.
And you don't understand how.